Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya tatu ambayo leo tutaenda kukamilisha maombi yetu kabla tujaingia kwenye ibada kubwa sana ambayo tutauona mkono wa Mungu sana ukitutembelea, ambayo inaenda kufanyika pale Kiramuu. Leo nataka tuombe kitu kingine cha mwisho ambacho baada ya hicho tutaenda kuendelea kuona maajabu ya Bwana sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku mbili ambazo zimepita. Watu wametuma message, milango ikiwa inawafungukia. Watu wametuma shuhuda za picha jinsi ambavyo wamepata kibali kwenye maeneo ambayo kabla walikuwa hawajapata kibali. Mungu amefanya maajabu katikati yao. Na leo nataka twende tukaombe kinyume na kila mitego. Kuna mitego ambayo shetani anategea watu, na kwa sababu haiteguliwi, basi hiyo mitego inaenda inategua watoto wa Mungu na inawaingiza kwenye mashimo watoto wa Mungu. Sasa leo nataka twende tukaombe. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi 91 mstari wa 3, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Manake kwenye maisha yako ya kila siku kuna watu ambao ni wawindaji. Ndio maana hasemi atakuokoa na mtego tu, no. Kuna watu ambao wanakuwinda. Kuna watu ambao wanakutazama wanataka uingie kwenye shida. Kuna watu ambao wanakutazama wanakuwekea trap kwenye sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao wanakutazama wanasema huyu tutamtega kwenye pesa zake, huyu tutamtega kwenye maneno yake, huyu tutamtega kwa mitego ya kichawi, huyu tutapeleka wadudu nyumbani kwake. Kuna watu ambao wamekanyaga vitu wamevimba. Ile ilikuwa ni mitego ya kichawi, ilikuwa ni mitego ya kipepo. Lakini sasa neno la Mungu linasema maana yeye atakuokoa. Yeye nani? Yeye Yesu. Yeye nani? Yeye Ebeneza. Yeye nani? Yeye mwenye nguvu. Maanake tunaweza tusizuie mitego, lakini hiyo mitego haitatutegua. O mashata kabade, haitatuletea matatizo. Hiyo mitego haitatumaliza. Manake sio tu mitego itateguliwa, lakini na tauni iharibuyo. Chochote kilichopanga kukuharibu, neno la Mungu linasema leo chenyewe kitaharibiwa. Neno la Mungu linasema yeye atakuokoa kutoka kwenye hiyo tauni. Tauni ni yale mavitu yanayotokea ghafla yanapiga wengine, wakati wengine wanahangaika ya kwamba vitu haviendi, wewe hautakuwa kwenye hilo kundi kuanzia leo. Wakati wengine wanasema hichi kinatupiga, wewe hautakuwa kwenye hilo kundi kuanzia sasa, maana ile tauni iharibuyo. I believe God is speaking to somebody here. Ile tauni iharibuyo haitakuharibu wewe wala biashara zako. Na there is where God of wonders is coming in. Yule Mungu wa maajabu ndio anaonekana hapo, kwa sababu wakati wengine wanaharibiwa na wakati wengine wanaanguka kwenye mitego, wewe hauanguki. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana niseme neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu Mungu aliyechagua kukuamini wewe. Wewe ambaye unasema utatuokoa na mitego ya mwindaji. Baba, popote anaposikiliza maombi haya, muda huu ninasimama kinyume na kila mitego ambayo wamemtegea siku hii ya leo, ya kwamba atatembea atadondoka, maana wametega mtego wa pesa. Atatembea atadondoka, maana wamemtegea mitego ya wadudu. Atatembea atadondoka, maana wamemtegea mitego ya wanyama, mitego ya mashimo, mitego ya wanadamu. Chochote ambacho walikitega, e Bwana, tauni yoyote walioiachia, ninaigeuza na iende ikawavamie wao, na iende ikawatege wao, na iende ikawaharibikie wao. Lakini kwake kutakuwa na maajabu, kwake kutakuwa na ushindi, kwake kutakuwa na mema, kwake kutakuwa na utofauti. Ninatamka kila mitego ambayo ilikuwa iwe mitego, tunaigeuza, haitakuwa mitego tena, lakini itakuwa chakula chako. Kama wana wa Israeli walipoenda wakaona majitu na yakawa ni chakula kwao, natamka kila mtego waliofikiri utakupiga, huo mtego utakusogeza hatua moja zaidi. Ule unaokwepeka Yesu atakuokoa nao. Na ule mtego mwingine ambao ulishaingia kwenye huo mtego, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba sio tu utatoka, lakini huo mtego utageuka kuwa faida kwako. Ninatangaza utaona maajabu kwenye siku ya leo. Masaa 24 utaona maajabu ya Bwana. Katikati ya mitego mingi wewe utapita, katikati ya changamoto nyingi wewe utapita, katikati ya kila ubaya waliouandaa wewe utapita, maana wewe umeokolewa, maana wewe umetengwa, maana wewe umerekebishwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wewe utaona maajabu na utakuja na neno la ushuhuda. In Jesus mighty name, amen. Mimi naitwa Minister Mocky, karibu kwenye ibada ya wanawake, usikose.